Kwale, assalamu alaikum.
Pitapita za Rais Kenyatta na wanasiasa wa Jubilee Pwani ziliwapeleka katika kaunti za Kwale, Kilifi na Mombasa. Rais akipigia darubini swala la ukosefu wa ajira kwa vijana na kusema litatatuliwa kupitia miradi ya miundo msingi na ufunguzi wa viwanda na bandari. Gavana wa Mombasa Hassan Joho akiangukiwa na cheche za maneno kutokana na upinzani wake kuhusu mradi wa ujenzi wa bandari ya makontena mjini Naivasha.
Mambo ya usultani ni mambo ya ubeberu. Kenya sasa iko huru, hakuna nafasi ya usultani hapa. Tunataka viongozi wa kunyenyekea, watumishi wa wananchi.
Mnataka niwaambie ni kwa nini hataki? Wacha niwaeleze. Wajua hawa watu wa vitendawili wamezoea ile kazi ya kuleta mizigo hapa kwa port, madawa ya kulevya hapa kwa port. Tunaelewana? Ati ndio wasilipe customs, ndio hiyo ndio biashara yao, hiyo ndio biashara yao ya kuleta mizigo, wasilipe ushuru, wauzie Wakenya huku, na ndipo unaona haja yao sana na hiyo port. Sisi tumewaambia hiyo biashara imeisha.
Kadhalika, viongozi wa Jubilee wakimwonya gavana wa Kilifi Amason Kingi kwa chuma chake kimotoni kutokana na madai ya matumizi mabaya ya fedha za umma.
Mwenzenu hapa ambaye anajiona sana aendelee ati kwa sababu sifa yake ati aitoa wakati anatukana rais. Mumwambie akija kuwatembelea, jameni, atukane rais, anitukane, mimi sitakosa usingizi jioni ati kwa sababu amenitukana. Lazima aeleze wananchi wa Kilifi na aeleze wananchi wa Kenya pahali alipeleka shilingi zao bilioni 40 kwa muda wa miaka 4. Magavana ambao watafungwa baada ya tarehe 8 ni wengi na huyu wenu ni mmoja.
Kuhusu swala la ardhi, rais akisema kuwa serikali imetoa zaidi ya hati miliki 300,000 kwa wenyeji wa pwani na kupunguza uskwota wa tangu jadi katika eneo hilo. Watu 1500 wakipewa hati miliki katika eneo la Shimoni hii leo.
Hizo titles ambazo tumepatiana hapa ni njia heri na ya kwanza ya kumaliza umaskini. Kila karatasi ambayo tumetoa hapa ni karibu kati ya shilingi milioni 1 shilingi 500,000. Ikiwa ni watu 1,000 wamepata hiyo vyeti, si hiyo ni pesa kwa mifuko yao? Kweli ama sio kweli? Na mimi siwaambii muuze, mushikilie, mjenge, mkodeshe watu. Si ni kweli?
Baadhi ya ahadi walizopewa wapwani ni pamoja na kuondolewa kwa marufuku ya kibiashara na kisiwa cha Pate na kufunguliwa kwa bandari ya samaki. Hayo ni kando na miradi ya barabara zilizotengenezwa.
Juzi tulipoingia katika serikali ulinipatia barabara ya 3.2 billion ile ambayo inatoka Vanga inakuja Majoreni Mwangwei, inatoka Marongwei inaingia Kidimu inashikana na hii ya Shimoni. Na leo hawa wananchi wanangojea kuambia hiyo kandarasi itaanza lini, kwa sababu nilitumia njia nyingine. Wacha nikupe siri. Nilikuja kwako ukanipa 3.2 billion, nikaenda kwa DP akanipa ile 800,000 milioni 870 ya Kenya Loma. Na hizo barabara zote zimeingia lami. Kwa kutika mluhula mdogo tumepata barabara 5 ambazo zinaingia lami.
Itaanza kujengwa kuanzia mwezi ujao na itawekwa lami. Nyinyi wangwana, watu wa hapa Kwale, mnataka serikali ya kufanya kazi ama mnataka serikali ya kupiga stori na kitendawili? Bwana, lazima tuelewane ama ni vipi?
Rais Kenyatta na naibu wake wakiwataka wanasiasa kuacha siasa za kikabila na badala yake kuwakabili wapinzani wao kwa sera za maendeleo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.